Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, asubuhi ya leo tumejihudhurisha katika uwepo wako, katika madhabahu yako Mfalme, tukiomba ya kuwa Bwana, twahitaji uwepo wako na neema yako ikiendelee kudumu katikati yetu. Tunapoenda kusikia neno lako Bwana, twaomba ukaweze kutufungulia njia tukaendelee kukuelewa zaidi. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tuomba na kushukuru, amen. Naomba tuketi, wana wa Mungu.
Katika somo ambalo nataka tujifunze ni somo ambalo nimelipa kichwa kushinda vifungo vya malango ya damu fuatilizi. Katika Ezekieli 16, maandiko hayo yanazungumza kuhusu asili ya mwanadamu. Mwanadamu awaye yote yule ana asili na chimbuko ya kule alikotokea. Na mara kwa mara, mwana wa Mungu, misingi yetu ina maana sana katika maisha tunayoyaishi. Hauwezi kushughulikia masuala ya kupata ufanisi ama kupata upenyo au kupata mafanikio kama hauelewi misingi yako imejikita vipi. Kila mwanadamu ana misingi yake. Kila mwanadamu ana mahali alikotoka na mahali anakoelekea. Hiyo misingi kwa namna moja ama nyingine ndio chimbuko ya masuala mengi ambayo yanajitokeza katika maisha ya mwanadamu yeyote yule katika vipindi tofauti tofauti vya maisha. Biblia na Mungu akamwambia Ezekieli, akamwambia nabii wa Mungu Ezekieli, mjulishe Yerusalemu machukizo yake, asili yake na kuzaliwa kwake kwatoka katika nchi ya Ukanani. Mwamori alikuwa baba yake na mama yake alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwake, siku ile aliyozaliwa kitovu chake hakikukatwa, wala hakuoshwa kwa maji, wala hakuna jicho lilomhurumia kumtendea mojawapo ya mambo hayo. Mtu huyu Biblia inasema alitupa kule uwandani na alichukiwa na nafsi yake ilichukiwa na kila aliyemuona. Biblia inasema ya kuwa nabii wa Mungu alipopita karibu naye akasema, nalikuona ukigaagaa katika damu yako. Akasema, ujapokuwa unagaagaa katika damu yako, ninatabiri uwe hai. Ujapokuwa unagaagaa katika damu yako, natabiri uwe hai. Biblia inasema mtu huyu akaanza kuongezeka, akaanza kuzidi kimo, akawa mtu mkuu, na Bwana akamsafisha, akafanya agano naye. Damu yoyote iwe katika masuala ya kimungu. Kwa nini tushughulikie masuala ya damu? Biblia inaposema asili ya mtu huyu, inazungumza kuhusu historia ya mtu husika. Inasema alitoka katika nchi ya Mkanani. Ukisoma katika Biblia, Wakanani walikuwa ni watu ambao katika asili ya kwao walikuwa ni watu ambao wanatokana na asili ya masuala ya ushirikina, masuala ya uovu. Inasema baba yake alikuwa Mwamori. Waamori walikuwa ni watu ambao wanakaa katika ukanda wa ziwa ama ufuo wa bahari, na kwa namna moja ama nyingine walikuwa ni watu ambao wana uovu uliokuwa ukiwafuata, na mama yake alikuwa ni Mhiti. Kwa namna moja ama nyingine, mtu huyu Biblia inasema katika habari zake za kuzaliwa kitovu chake hakikukatwa. Yaani inamaanisha wakati ambapo mwana wa Mungu anateuliwa na kuingia katika masuala ya kimungu, lazima akaweza kutenganishwa na masuala ya dunia, atenganishwe na vitu ambavyo vinamfuata kutokana na kule alikotoka. Biblia inasema hakuvikwa nguo za kitoto. Hii inazungumzia uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Baada ya kuokoka na baada ya kumjua Mungu, mwana wa Mungu anahitaji kuvishwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nataka useme, e Bwana Mungu, naomba univike nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Katika masuala ya kiroho, nguvu za Roho Mtakatifu ni kama kuvikwa nguo.
Ni kama kuweza kupewa uwezo ama uweza wa aina fulani. Luka 24:49. Luka 24:49 inasema, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Bwana ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Hata mvikwe nini? Uwezo utokao wapi? Juu. Biblia inasema mtu huyu alikuwa akigaagaa katika damu yake. Kugaagaa katika damu inamaanisha ni vitu ambavyo huwa vinafuatilia mtu kutokana na asili ya kule alikotoka. Kila mwanadamu katika uso wa dunia kuna chimbuko ya kule ulikotokea, kuna asili yako. Hakuna mwanadamu ambaye hana historia ya maisha. Ni vizuri kuweza kujua historia ya maisha. Kwa nini tuweze kufuatilia historia ya maisha, hasa historia ya ukoo ya kule tulikotoka? Maana masuala mengi yanayofuata wanadamu yanatokana na chimbuko ya asili yao. Na ndio ukienda katika kila mahali kote duniani utasikia wakati fulani wanauliza, mtu huyu ni mtu wa ukoo gani? Mtu huyu pengine jina lake ni nani? Na katika jina ambalo linafuatiliwa utaona mara kwa mara wanafuatilia jina la ukoo. Ni nani katikati yetu hana jina la ukoo? Kote duniani, iwe Muhindi, iwe wandugu wetu ambao ni wazungu, iwe Wabaniani, iwe wa Afrika, mara kwa mara kuna viunganishi vinavyounganisha familia kwa pamoja. Kila familia kuna malango makuu yanayounganisha kila familia. Ni vizuri mwana wa Mungu ukaweze kujua ya kuwa kuna viunganishi vikuu ambao ni malango yanayounganisha kila familia. Hauwezi kuepuka historia ya asili ya kule ulikotoka. Samueli wa kwanza 18:18. Samueli wa kwanza 18:18. Biblia inasema hivi: naye Daudi akamwambia Sauli, mimi ni nani na jamaa zangu ni akina nani, au mbari ya baba yangu katika Israeli? Je, umewahi jiuliza wewe ni nani? Umewahi jiuliza jamaa zako ni akina nani, au mbari ya kule ama ukoo uliotokea ni watu wa aina gani? Ni swali la kimsingi ambalo kila mwanadamu anahitaji kujiuliza. Je, wewe ni nani? Mara kwa mara watu wengi wakiulizwa wao ni nani, huwa anasema pengine mimi ni fulani, ni wa fulani. Lakini wakati ambapo Biblia inazungumza kuhusu wewe ni nani, inamaanisha kwa namna moja ama nyingine ni kitu kipi ambacho Mungu alikuletea hapa duniani. Yaani kwa namna moja ama nyingine, mambo ambayo huwa yanakuwa ni masuala ambayo ni nyeti katika maisha ya mwanadamu huwa yanatokana na msingi ya kule mtu alitokea. Hauwezi mwana wa Mungu kwa namna moja ama nyingine kwenda kinyume na msingi wako. Mara kwa mara, pengine tujiulize hili swali, litatusaidia. Usiposhughulikia msingi wako kwa uzuri ama kwa ubaya, huo msingi una uwezo wa kukuzuia usipate ufanisi katika masuala yanayohitajika katika maisha. Na ndio ni vizuri kushughulikia msingi wako, kwa maana kila msingi huwa una tabia ya kujirudia rudia. Tuangalie kitabu cha Ayubu. Kwa nini tushughulikie masuala ya misingi? Ayubu, kabla tuingie hapa ndani kidogo, tuangalie kitabu cha Ayubu 8:7 mpaka 12. Ayubu 8:7 mpaka 12. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Anasema ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Lakini anatoa sababu, anasema mbona hata kama mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, utafanya nini ili mwisho wako uongezeke sana? Mstari wa 8.
Basi uwaulize tafadhali vizazi vya zamani. Uwaulize tafadhali vizazi vya nini? Ujitie kuiangalia yale baba zao waliyatafuta, kwani sisi tu wajana tu, wala hatujui neno, kwa kuwa siku zetu duniani ni kivuli tu. Je, hawatakufunza wao na kukueleza na kutamka maneno yatokayo mioyoni mwao? Je, hayo mafunjo yamea pasipo matope na makangaa kumea pasipo maji? Yakiwa yakali mabichi bado, wala hayakukatwa, hunyauka mbele ya majani mengine. Biblia inasema tena, ujapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Lakini anasema basi uwaulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie na kuiangalia yale baba zao waliyatafuta. Nataka tujiulize, mwana wa Mungu, je, umewahi uliza vizazi vyenu vya zamani ama chimbuko ya kule walikotoka, ni mambo yapi yalikuwa yakiwafuata kwa uzuri na ni mambo yapi yalikuwa yakiwafuata kwa ubaya? Na ndio Biblia inasema uwaulize tafadhali vizazi vya zamani. Nataka ujiulize, mwana wa Mungu, je, katika masuala ya vizazi vya zamani au katika masuala ya chimbuko yako, umewahi jiuliza katika historia ya ukoo ambao pengine unatoka, ni masuala yapi huwa yanafuata watu kwa ubaya na ni masuala yapi huwa yanafuata watu kwa uzuri? Hasa masuala ya uzuri hatuna haja nao sana, kwa sababu yanaleta matokeo mazuri, lakini matokeo yasiyofaa ambayo yamekuwa yakifuatilia vizazi baada ya vizazi ndio masuala ya kuyashughulikia, kwa sababu kama hii msingi hawezi kushughulikia, kuna uwezekano wa kujirudia rudia na kuweza kuzuia watu wasipate upenyo katika kila kitu wanachokifanya kwa sababu ya misingi yao. Kila familia, nilipotangulia kusema, huwa inaunganika pamoja kupitia malango haya makuu manne, kupitia lango la ukoo. Lango la nini? Lango la nini? Hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza enda kinyume na ukoo wao. Kila familia inaunganika pamoja kwa ukoo kupitia lango la ukoo. Kila familia inaunganika pamoja kupitia lango la jina. Lango la jina. Ndio kisoma Samueli wa kwanza 25, Samueli wa kwanza 25 mstari wa 25 inasema, mtu huyu jina lake anaitwa Nabali, na upumbavu anao, na kama jina lake lilivyo ndivyo alivyo. Kila familia inaunganika pamoja kupitia ukoo, kupitia jina, kupitia ndoa na pia kupitia damu. Kuna malango makuu yanaunganisha kila familia. Kila familia inaunganishwa pamoja kupitia ukoo au mbari. Kila familia inaunganishwa pamoja kupitia jina, na kila familia inaunganika pamoja kupitia ndoa, na pia kila familia inaunganika pamoja kupitia damu. Kwa nini tushughulikie masuala haya? Ni kwa sababu viunganishi vikuu hivi vya kila familia ndio masuala ambayo huwa yanafuatilia familia kwa namna moja ama nyingine. Na Biblia inasema, basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu, na damu itakufuatia. Ikiwa hukuchukia damu, basi damu itakufuatia. Damu ina uwezo wa kufuatilia mtu kwa uzuri au kwa ubaya. Utapata katika familia zingine, utapata watu wanafuatwa na damu ya werevu. Yaani unapata hata awe msumbufu, awe mtu ambaye kwa njia moja ama kama darasani pengine hata anaonekana hasomi sana, lakini utaona masuala mitihani anapita kwa sababu damu hiyo inayowafuatilia ni damu ya werevu. Kuna watu wanafuatiliwa na damu ambayo nasema damu ya uongozi. Geukia mwenzako mwambie damu ya uongozi ama utawala. Damu ya uongozi ama nini? Yaani watu kama hao hata akikaa Kikao wakikae mahali ama nini katika masuala, utasikia wakati fulani katika masuala ya kuchagua nyadhifa, utasikia wanasema fulani awe mwenyekiti, pengine fulani awe katibu, mwingine mweka hazina, ama katika sehemu ya masuala ya utawala, kwa sababu ni damu ambayo awe amesoma hajasoma, ana damu ile ya utawala, ana damu ya nini? Fuatilia historia ya nchi ya Marekani, utapata kwa namna moja ama nyingine mzee aliyekuwa anaitwa George Bush akawa rais wa Marekani. Baadaye kwa damu fuatilizi ya ukoo wao ama ya damu ya kwao, unapata mtoto wake baadaye George Bush Jr. pia akaja akawa mtawala. Fuatilia katika nchi ya Tanzania, amegeukia mwenzako mwambia nchi ya Tanzania, utapata mzee Mwinyi alikuwa rais katika nchi hii, pengine akawa rais upande wa Zanzibar, pengine Tanzania bara. Baadaye miaka ikapita, lakini mwanaye pia sasa hivi ni rais katika nchi hii upande wa wapi? Wa Zanzibar. Sasa geukia mwenzako mwambie historia ya damu ya kwenu inasema namna gani? Ni mambo yapi yanajirudia kwa historia ya damu ya kwenu? Na ndio unasikia mara kwa mara, hata mtu akiwa anaumwa, mtu anaugua, wakati ambapo wameenda kufanya medical diagnosis ama kwenda kwa daktari, utasikia wakati fulani wanauliza, daktari wanauliza swali fulani ambalo linaonekana ni swali rahisi sana, lakini si rahisi sana. Wanauliza, na kwenu kumewahi tokea na mtu aliye na tatizo kama hili? Wangapi wamewahi sikia kitu kama hicho? Pengine ambia mwenzako, mwambie wanakurudisha kwa misingi yako. Wanakurudisha wapi? Wanakurudisha kwa asili yako. Wanataka wajue hili tatizo, kwa sababu kunayo matatizo mengi yanayotatiza wanadamu, yanatokana na misingi yao, yanatokana na asili. Kuna magonjwa ambayo ni magonjwa ambayo tunasema magonjwa ya kurithi, ni vitu ambavyo vinajitokeza kutoka vizazi, kizazi kimoja kuelekea kizazi kingine. Kuna familia zinakumbwa na historia ya magonjwa ya kansa. Kuna familia zinakumbwa na magonjwa ya historia ya kisukari, mengine magonjwa ya pumu ama asma, pengine wengine magonjwa ambayo ni ya blood pressure ama BP, ama magonjwa ambayo wakati fulani ni magonjwa sugu. Unapata pengine ni magonjwa ambayo yanajirudia. Kama hapata kuwepo na mtu atakayesimama akaweza kutakasa damu ya asili ya kule alikotoka, kuna uwezekano hiyo damu iendelee ikijirudia vizazi baada ya vizazi. Ezekieli 31:1 na 2. Ezekieli 31 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: ikawa katika mwaka wa 11 mwezi wa tatu, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, mwambie Farao mfalme wa Misri na jamii ya watu wake. Na tohoa ila andiko, jamii ya nini? Ya watu wake. Je, umefanana na nani katika ukoo wako? Geukia mwenzako muulize, unafanana na nani katika ukoo wenu? Muulize tena, mwambie unafanana na nani katika ukoo wenu? Hujawahi ona mtoto ndiye amezaliwa tu, wanasema hii sikio linakaa kama la babu yake, hii kipaji kinakaa kama cha bibi yake, hii mikono. Hata kama mtu anaweza sema huyu mtoto hatumuelewi anakuwa kuweje, kila familia ina alama yake, kila familia inajulikana kwa alama fulani, kwa sababu mara kwa mara utasikia wanasema huu, pengine huu mdomo vile unakaa, pengine hii mikono yake vile inakaa. Kila familia huwa inakuwa na kitambulisho chao. Kunazo familia ukitaka kujua huyu mtu ni wa familia fulani, ukiangalia tu pua unajua hii pua ni ya watu fulani. Kunazo familia ukiangalia sikio, kunazo familia ukiangalia macho, pengine macho ni makubwa ama macho ni madogo, unajua hii macho ni ya familia fulani. Ama unapoangalia miguu, unapoangalia mikono, na ndio Biblia inasema unafanana na nani katika ukoo wako? Geukia mwenzako mwambie, wewe unafanana na nani katika ukoo wako? Kutoka 2 mstari wa kwanza na wa pili inasema, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi.
Ati mtu mmoja wa ukoo wa Walawi, wa nyumba ya Walawi, akaondoka akaoa binti mmoja wa nini? Walawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Huyo mtoto aliyezaliwa ni mtoto ambaye anaitwa nani? Musa. Huyu mtoto amezaliwa kwa ukoo, baba ni Mlawi na mama pia ni nini? Ni Mlawi. Mtoto akazaliwa ambaye anaitwa Musa. Ni historia ipi fuatilizi iliyokuwa ikifuata Walawi? Ukisoma kitabu cha Mwanzo 34, kwa wakati wako utasoma Mwanzo 34, watu wa ukoo wa Lawi, watu wa ukoo ama wa kabila ya Walawi, wakati fulani katika wana wa Yakobo wana 12, lakini kulikuwa na mmoja ambaye ni wa 13, alikuwa anaitwa Dina, huyu wa kike. Kwa namna moja ama nyingine, kuna masuala aliyofanyiwa unajisi wa aina fulani katika miji ya Shekemu. Wandugu ambao ni Waisraeli, ambao ni Simeoni pamoja na Lawi, wakakasirika kwa mambo yasiyofaa yaliyofanyiwa dada yao. Baadaye wakaweza kuingia kwa maagano na watu hawa, wakawatahiri wote na nini na nini, wakawa hawana nguvu. Baadaye wakaja wakawaua wote. Mwanzo 49:5 mpaka 7 inasema, Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu. Katika ghadhabu yao walifanya nini? Na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Wakati ambapo Mungu anazungumza maneno ya mwisho kupitia Yakobo baba yao, ilipofika kwa Simeoni na Lawi, akaanza kulaani ghadhabu yao, akaanza kulaani hasira yao, akasema usiingie katika kusanyiko lao. Kwa namna moja ama nyingine, fahari yangu usiunganike katika kusanyiko lao. Bwana akaanza kutoa fahari, masuala ya utawala, masuala ya umiliki, akasema isiingie katika kusanyiko lao. Sasa kwa namna moja ama nyingine, Musa ni wa ukoo ya Walawi, ni wa ukoo ya nini? Zile vifungo vilivyokuwa vikifuatilia watu wa ukoo wao ama asili ya kwao, ikaja ikamfuata Musa. Neno jina Musa inamaanisha aliyetwaliwa kutoka majini, aliyetwaliwa kutoka majini, the one drawn out of water, yule aliyetwaliwa. Neno jina Musa linamaanisha aliyetwaliwa kutoka majini, ama kwa Kiingereza the one drawn out of water. Matatizo ya Musa yalikuwa yanatokana na kama jina lake lilivyokuwa, masuala ya maji. Geukia mwenzako mwambie masuala ya maji. Wana wa Israeli walipokuwa kilio wanasema, mbona ulitutoa kule Misri? Pengine huko tulingepata vitunguu saumu, pengine huko tungepata nini, ama pengine huko tulikuwa tunakaa vizuri. Walipokuwa kinung'unika kwa sababu hakuna maji na nini, ndio hasira za Musa ziliwaka. Wakati fulani hasira za Musa. Musa ndiye mtu katika Biblia, baadhi ya watu waliotukana Mungu matusi mabaya, hasa matusi ya nguoni, ni Musa. Kisoma kitabu cha Hesabu 14, Hesabu 14, soma tu mstari wa kwanza mpaka 20 pale. Utaona wakati fulani wana wa Israeli wanalia na nini na nini, wanamlilia Musa kwa sababu ya hali ambayo wanaipitia. Siku moja Musa akamwangalia Mungu, anaambia Mungu, anamwambia mimi Mungu, je, hawa watu wote, watu hawa wote, mimi ndiye niliyetungisha mimba za mama yao? Kumwambia matusi ya nguoni. Musa anatukana Mungu, anatukana nani? Mungu akaona huyu mtu na hasira zake, ninajua mahali ambapo nitamkamatia. Hasira za Musa. Siku moja Mungu akamwambia Musa, wana wa Israeli wanalia hakuna maji. Mungu akamwambia Musa, twanga maji ama gonga mwamba, maji yatoke. Musa kwa hasira hasira tu akagonga. Mungu akanyamaza tu. Mara nyingine kisoma kitabu cha Hesabu 20, Mungu ni Mungu wa njia zake na njia za Mungu hazifanani. Kama vile Mungu alikuja jana, kuna uwezekano akija leo asije vile alikuja jana, aje kwa namna tofauti tofauti. Musa kwa haraka, Mungu akamwambia, jamani, zungumza ama neno na mwamba, maji yatoke. Musa akakasirika kwa hasira, akafanya nini? Akagonga mwamba.
Mungu ni Mungu wa huruma na nini, maji akatoka. Lakini Mungu akaona huyu mtu na hasira zake, kwa namna moja ama nyingine, mtu huyu kwa njia moja ama nyingine hataweza kuwa mtu ambaye anafaa katika siku za usoni. Na hiyo hasira ndio sababu kuu ya Musa kutoingia nchi ya nini? Ya Kanani. Mungu katika Kutoka, ukisoma Kumbukumbu la Torati 34, Mungu akamuonyesha tu vile inakaa, vile Kanani inakaa, lakini mwishowe akamuondosha kwa njia yake. Kwa sababu ya nini? Ya hasira. Geukia mwenzako mwambie, ukoo wa kwenu watu wakikasirika wanakuweje? Paulo si ati hakuoa. Paulo katika historia ya maisha yake alikuwa ni mtu ambaye anaoa lakini hadumu katika ndoa. Aliachika mara 17. Aliachika mara ngapi? Sasa wakati ambapo sasa amekombolewa, ameweza kuanza kumtumikia Mungu, akawa ni mzee, akawa umri ambao amefika, akaona ni heri abaki tu hivyo hivyo amtumikie Mungu pasipo na ndono. Anaambia watu sana, anawaambia ni heri mkae kama mimi nilivyo. Ambia mwenzako, mwambie hauwezi kuwa expert ama mtu mzoefu ama na experience ya masuala ambayo hauyajui. Katika kitabu cha Agano Jipya hakuna mtu amezungumzia masuala ya ndoa ndani kwa ndani kama Paulo. Utazungumziaje kitu ambacho hukijui? Kwa sababu Paulo katika historia ya kwake alipitia roho iliyokuwa ikiwafuatilia ni wa ukoo wa Benjamini. Wa Benjamini walilaaniwa, wakasema hakuna mtu ambaye atapata masuala ya ndoa, na swala la ndoa likamsumbua mtu ambaye anaitwa nani? Paulo. Zaburi 78:63 inasema, moto ukawala vijana wao, wanawali wao hawakuimbiwa nyimbo za harusi. Ati wanawali wao hawakuimbiwa nini? Kunazo koo ambazo yani damu fuatilizi ya ukoo wa kwao haitaki watu waimbiwe nyimbo za harusi, hazitaki watu waimbiwe. Na ikifika masuala ya kupanga ndoa ama masuala ya kuoa na kuolewa, ambia mwenzako, mwambie vita ambavyo huwa vinakuwa hapo si vita kidogo, kwa sababu kwa njia moja ama nyingine kuna ni swala la ndoa ni swala la agano, kwa sababu kunazo koo hazitaki watu waolewe, kunazo koo hazitaki watu wadumu katika masuala ya ndoa, hazitaki watu wadumu katika masuala ambayo ni masuala ya amani katika ndoa. Na hata kunazo koo ambazo masuala ya ndoa hata kama wataoana, pengine itakuwa ndoa muondoano. Ambia mwenzako, mwambie ndoa muondoano, yaani niondoe ni kuondoe, ndoa muondoano. Ama inaitwa, unajua, ama ndoa madoadoa. Geukia mwenzako mwambie ndoa madoadoa. Yaani hii ndoa haieleweki, hii ndoa haifanyi nini? Ndoa madoadoa. Ama ndoa ndoano. Ambia mwenzako mwambie ndoa ndoano. Ndoa ndoano ni hii, ni kwa namna moja ama nyingine, mtu na mtu alipenda mwenzake nini, wakashaoana, lakini baada ya kuoana ikakuwa mle ndani ni vurugu mechi ama mambo hayaendi. Sasa ikakuwa ni ndoa ndoano, samaki alikwisha vuliwa tayari, yuko ndani ya neti, hakuna kitu kingine. Ndio utasikia mtu anasema kama si watoto mimi ningekuwa nimetoka hapa. Mjawahi sikia watu wakisema hivyo? Ndoa ndoa nini? Ndoano, ndoa nini? Yaani mtu anakaa anasema kama si watoto. Alifikiria wakati huo amepata wife, lakini akigeuka kuwa knife, akimkatakata ndiye anaanza kushangaa hii kitu cha aina gani? Ama mtu alifikiria amepata husband, akigeuka kuwa husbandage, piga kila mtu mabendeji kila mahali, ama husbandage, ndio unaanza kushangaa nini? Ndoa ndoano. Ama ndoa machangu ndoa. Ameweza kumwambia ndoa machangu ndoa, yaani hii ni ndoa ambayo haina uaminifu. Ama ndoa ndoo, yaani hawa kwa njia moja ama nyingine walikwisha chokana, wakisha talakiana ndani ya moyo, lakini wanaishi pamoja. Sasa talaka gani iliyo mbaya sana? Talaka ambayo watu walielewana fulani na fulani walitalakiana wakaachana, pengine kotini na nini na nini, ama ile ambayo watu walitalakiana lakini walitalakiana ndani ya moyo, lakini wamekwepa tu ile nini, pengine huyu aende atafute pango yake na nini, lakini wanaishi pamoja. Aya.
Vifungo vinavyofuatilia. Ameweza kumwambia vifungo. Kuna vifungo vya masuala ya uchumi, kuna vifungo vya masuala ya kikazi. Nisome hii alafu nitakuwa namalizia, niairishe kwa sasa kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Tutaendelea tu. Ambia mwenzako, mwambie mzee wa maandiko hana mbio. Mzee wa maandiko hana nini? Nitenda na wewe taratibu tu utanielewa. Hata kama mwanzoni haukunielewa, utakapoendelea kuelewa, utakapoendelea utanielewa tu. Amosi 1. Amosi 1:6 mpaka 10. Amosi 1:6 mpaka 10. Amosi 1:6 mpaka 10. Amosi 1:6 mpaka 10 nasema, haya ndiyo asemayo Bwana kwa makosa matatu ya Gaza. Makosa matatu ya nani? Na kwa manne sitazuia adhabu yake isimpate. Kwa sababu walichukua katika hali ya kufungwa kabila nzima. Walichukua hali ya kufungwa kabila nini? Geukia mwenzako mwambie kabila nzima inaweza fungwa. Ukoo mzima unaweza fungwa. Kizazi kizima kinaweza fungwa. Walichukua katika hali ya kufungwa kabila nzima, watie katika mikono ya Edomu. Lakini nitapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza, na utayateketeza majumba yake. Na nitamkatilia mbali mwenyeji katika Ashdodi, na yeye aishikaye fimbo ya enzi katika Ashkeloni. Nami nitaigeuza mkono wangu uwe juu ya Ekroni, na mabaki wa Filisti wataangamia, asema Bwana. Haya ndiyo asemayo Bwana kwa makosa matatu ya Tiro, naam, kwa manne sitazuia adhabu yake isimpate, kwa sababu wameitia kabila nzima katika mikono ya Edomu, wala hawakulikumbuka agano la undugu. Tunataka useme, e Bwana Mungu, kila vifungo vinavyofunga ukoo mzima, kabila nzima, jina nzima, vizazi vizima, havitanifunga mimi katika jina la Yesu Kristo. Kwa makosa walioyafanya wale walionitangulia, e Bwana Mungu, nakataa hivyo vifungo, havitanifunga mimi katika jina la Yesu Kristo. Nitaje vitu hivi ndani ya dakika mbili hii nimalize. Yoshua 11:18 mpaka 23 inasema, Yoshua akapiga vita siku nyingi na wafalme hao wote. Hawakuwapo mji hata mmoja uliofanya amani na wana wa Israeli, isipokuwa ni wale Wahivi wenye kukaa Gibeoni, wakaitwaa yote vitani. Kwa kuwa ilikuwa ni la Bwana kuifanya mioyo yao kuwa migumu, hata wakatoka kupigana na Israeli, ili apate kuangamiza kabisa, wasihurumiwe, lakini apate kuangamiza, kama vile Bwana alivyomwamuru Musa. Wakati huo Yoshua akaenda na kuwakatilia mbali wa hao Waanaki watu katika nchi ya vilima, kutoka Hebroni na kutoka Debiri na kutoka Anabu na kutoka katika nchi yote ya vilima ya Yuda na kutoka katika nchi yote ya vilima ya Israeli. Yoshua akawaangamiza kabisa na miji yao, akawaangamiza kabisa na nini? Hawakusalia Waanaki. Nataka uangalie mstari wa 22. Hawakusalia Waanaki hata mmoja katika nchi ya wana wa Israeli, isipokuwa katika Gaza, isipokuwa katika wapi? Na katika Gathi na katika Ashidodi walisalia. Basi Yoshua akaitwaa hiyo nchi yote sawasawa na hayo yote Bwana aliyokuwa amemwambia Musa. Yoshua naye akawapa Israeli kuwa ni urithi wao sawasawa na aliyogawanyikana kwa kabila zao. Kisha nchi ikatulia isiwe na vita tena. Bwana alimwambia aangamize kabisa makabila ya watu wanaoitwa Waanaki ama majitu katika miji ile. Lakini Yoshua katika pita pita zake, katika kupigana vita, akaacha miji mitatu mikuu, akaacha Gaza, akaacha Ashidodi na akaacha nini? Gathi. Akaziacha. Vita hivyo mpaka leo bado vinapiganwa. Vitu vidogo vidogo vya msingi ambavyo vinatakana viangamizwe, visiposhughulikiwa vina tabia ya kujirudia rudia. Kwa wakina Ibrahimu, vita vya kwao walikuwa wanakuwa attracted ama wanavutiwa na wanawake ambao ni tasa. Unapata Ibrahimu mke wake ambaye ni Sarai alikuwa tasa. Unapata baadaye yule ambaye anaitwa Isaka mke wake Rebeka pia alikuwa tasa. Unakuja unapata Yakobo pia mke wake wa ahadi ambaye ni Raheli pia ni nini? Ni tasa. Ambia mwenzako, mwambie mateso ya vita fuatilizi vya damu. Mateso ya vita fuatilizi vya nini? Pale Gaza pakatokea nani? Pakatokea Delila aliyekuwa shida katika kabila la Israeli mpaka leo. Hivi juzi tumesikia vita vya Gaza.
Unaposikia Gaza, Palestina, unaposikia nini Syria, hiyo yote ilianzia hapa. Ambia mwenzako, mwambie ilianzia kwa Biblia. Vita ambavyo mtu aliambiwa aangamize akakosa kuangamiza. Samueli wa kwanza 17:1-5. Wakati wa Wafilisti walikusanyika majeshi yao kwa vita, na wakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efes-Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela, na wakapanga vita juu ya hawa Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi. Aliyeitwa nani? Wagadi. Wa wapi? Ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Yule Goliathi aliyesumbua wana wa Israeli, ambaye Daudi baadaye alikuja kumwangamiza, alitokea Gathi. Samueli wa kwanza 5 yote na Samueli wa kwanza 6 yote. Pale Ashidodi, mahali ambapo mtu ambaye anaitwa Yoshua hakuangamiza, ndio kulitokea yule mtu aliyetesa taifa la Israeli. Ama sanduku la agano la Mungu liliibiwa likapelekwa Ashidodi. Liliibiwa likapelekwa wapi? Ndio ni muhimu wana wa Mungu kushughulikia misingi yetu. Nyoka anayetajwa kwa Mwanzo 3, ikifika Ufunuo 12 haitwi tena nyoka, anaitwa joka. Nyoka anayetajwa Mwanzo 3, ikifika Ufunuo 12 haitwi tena nini? Nyoka, anaitwa nini? Joka. Vita vyovyote vile usipovishughulikia kwa misingi yoyote ile, ukaweza kupigana navyo, baadaye huwa vinaenda vikiwa vikubwa vizazi baada ya vizazi. Ndio maana kwa mara huwa naambia, kuwapenda kuambia watoto wa Mungu, tatizo si tatizo, tatizo kubwa ni tatizo lililopo nyuma ya tatizo. Geukia mwenzako mwambie, tatizo si tatizo, tatizo kubwa ni tatizo lililopo nyuma ya tatizo. Utakapoelewa chanzo cha tatizo, umekwisha suluhisha hilo tatizo. Nataka useme, Bwana Mungu, kila tatizo lililonitatiza, nipe njia ya kutatua katika jina la Yesu Kristo. Kila makosa yaliyofanywa na watangulizi wangu, nipe nguvu ya kushinda hayo matatizo. Kila matatizo yanayotokea katika dunia, yanayofanya wanaouza wanalia, wanaonunua pia wanalia, wanaokopa wanalia, wanaokopesha wanalia. Bwana, kila laana inayokula dunia haitakula maisha yangu. Kila laana inayofuata dunia, inayotatiza wakazi wa dunia, nipe nguvu ya kuishinda katika jina la Yesu Kristo. Ndio ni maombi yangu mwana wa Mungu, ninapoomba nataka uelewe katika dunia kuna kitu kinakula dunia. Wanaouza wanalia, wanaonunua pia wanalia, wanaokopa wanalia, wanaokopesha pia wanalia, kwa sababu Biblia inasema watu wamezivunja amri za Mungu, wamebadili agano la Mungu. Ndio sababu laana inakula nini? Dunia. Hofu na shimo na mtego vi katika dunia. Angalia siku tunazoishi sasa hivi, mwalimu analia, mwanafunzi pia analia, daktari analia, mgonjwa pia analia, weupe wanalia, weusi pia wanalia, wazungu wanalia na Waafrika pia wanalia, walio na meno wanalia, wasio na meno pia wanalia, walio na upara wanalia, walio na nywele pia wanalia, walio na magari wanalia, wasio na magari pia wanalia, dereva analia na konda pia analia. Geukia mwenzako mwambie nini inafanyika duniani. Mungu anataka tumrudie. Tutakapomrudia Mungu, pigo linaloendelea duniani halitakuwepo. Watu ambao wanaenda kupona ni watu watakaojisalimisha kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa ajili ya wema wako. Wakati umefika Jehova, kila damu fuatilizi ambayo imekuwa ikitufuatilia kwa namna moja ama nyingine, twaomba ukatuokoe nayo katika jina la Yesu Kristo, twaomba na kuamini, amen.